Naam, karibu tena mtazamaji. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anazidi kutanua mabawa yake nje ya kaunti hiyo na hatua yake ya siku ya Ijumaa ya kutawazwa kuwa msemaji wa jamii ya Maragoli kulingana na wachanganuzi wa kisiasa haifai kupuuziliwa mbali. Natembeya amekuwa akiwasuta vikali viongozi wakuu wa eneo hilo akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akidai kwamba wamewafeli wakazi wa Magharibi. Aidha, aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati naye anashikilia Wetangula kuendelea kuwa kiongozi wa Ford Kenya ili hali ni spika wa bunge la kitaifa ni kudunisha wadhifa wa spika. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Uongozi mbaya.
Siasa za eneo la Magharibi zinashika kasi huku viongozi ibuka wakishikilia viongozi wakuu kutoka eneo hilo wamewafeli na katu hawawezi kusubiri zaidi. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anaonekana kuongoza kikosi hiki na hatua ya siku ya Ijumaa ya kuvikwa taji kama msemaji wa jamii ya Maragoli inaonekana mojawapo ya hatua zake za kisiasa kutoa mwongozo wa eneo hilo.
Na pia ni washukuru sana kunipatia hii fimbo na kunipatia hii mkia hii ya ng'ombe. Na hii fimbo hii sio ya kupiga mtu, hii fimbo ni kuongoza watu kwa amani, si ndio?
Natembeya japo mchanga siasani, ameonekana kukaidi itikadi za ugeni siasani na makombora yake ya kisiasa aghalabu ameyaelekeza upande wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Natembeya na viongozi wengine akiwemo aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati wanashikilia badala ya Wetangula kuchapa kazi kama spika. Amekatalia uongozi wa chama cha Ford Kenya ambayo ni kinyume cha sheria na kutoa dhana ya kukosa usawa.
I don't think we have had a speaker who is a speaker of the National Assembly, third in command, and at the same time, a leader of a political party. We haven't had that. It becomes very difficult for people to see him being objective in some of the decisions that he takes.
Wachanganuzi wa siasa aidha wanahoji tembea tembea za Natembeya hazifai kupuuziliwa mbali, ikizingatiwa jamii ya Mulembe ina idadi ya kuonewa kijicho.
Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amaliza ampatie kisu, anasikia nyama inafanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu.
What Natembeya is doing is what the politicians, any politician should do. You take political space. Political space will not be given. You have to take it. Natembeya has figured out something about the old Luhya politicians. They want to follow other people. They don't want to lead, so they can never be president. Natembeya seems to be determined to lead, and that is why he is basically occupying the vacuum created by all the politicians in Western. That is how politics is played. You must occupy a political space when it appears to you. That way you become a leader.
Chama cha Ford Kenya chini ya unahodha wa Wetangula aidha kimesutwa vikali na viongozi hao wakishikilia makali yake ya enzi za aliyekuwa makamu wa rais hayati Kijana Wamalwa yamekufa na sasa kimesalia cha mtu mmoja kujinadi.
He wants to create a monarchy or a kingdom in Bungoma. So in 2027, Alan, he wants to be speaker, his brother, governor. He has his other brother who is campaigning for this one to be the chief of staff. Then he has his own PA to be the senator. It can never happen that one family wants to control the county resources.
Baadhi ya wandani wa Natembeya aidha wanaonekana kumshinikiza kuasi ugavana ifikapo mwaka 2027 na kusaka wadhifa wa kitaifa ule wa naibu rais au urais. Alan Ochanda, KTN.